Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mwinjilisti Yohana Alphonse Gomgo, mwinjilisti wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, katika Local Church ya Buyombe na pastoreti yetu ya Kiseke katika diocese yetu ya Mwanza. Kanisa la AIC Buyombe limeanzishwa mwaka 2003 chini ya mwembe kabisa, lakini neema ya Mungu imekuwa pamoja na kanisa hili. Tumekuwa tukiongezeka katika imani, lakini tumekuwa tukiongezeka katika idadi, na mpaka kufika mwaka huu wa 2025 tumeongezeka pia sana katika imani, lakini tumeongezeka sana katika idadi yetu, na hivyo jengo sasa limekuwa dogo la kuabudia kama ambavyo mnaliona, limekuwa halitutoshi, idadi yetu imekuwa kubwa, na hivyo tumekuwa na ajenda kubwa na maono makubwa ya kumjengea Bwana nyumba kubwa ambayo itaaksi neema na baraka ziishivyo katika maisha yetu.
Kwa hivyo kanisa kwa ujumla wetu, kwa umoja wetu, tumekubaliana kumjengea Bwana nyumba kubwa nzuri ya kuabudia inayoaksi wingi wa neema na baraka ziishivyo kwetu. Tukakubaliana tarehe 24 ya mwezi wa 8 2025 tumeandaa harambee kubwa, na tumetumia fursa hiyo kualika ndugu jamaa na marafiki, wageni waalikwa mbalimbali, watu wa kada zote tumewaalika kwa ajili ya kuja kutuunga mkono. Lakini si hivyo, na wale wote ambao pengine hatukupata nafasi ya kuwafikia, kuwapatia mwaliko wetu kwa namna mbalimbali, naomba nitumie fursa hii kukualika wewe unayenisikiliza na kunitazama sasa, karibu tarehe 24 ya mwezi wa 8 mahali hapa AIC Buyombe katika pastoreti yetu ya Kiseke, Dayosisi ya Mwanza. Karibu, kutakuwa na jambo kubwa la harambee ya ujenzi wa nyumba ya Bwana ya kuabudia. Ni kuombe sana kwamba ni wakati sahihi sasa wa kuweza kumjengea Bwana nyumba mahali hapa. Nikuombe wewe ambaye una sadaka yako tuliyekualika, na wewe ambaye sasa unapokea mwaliko huu, naomba utuunge mkono kupitia akaunti namba yetu ambayo inaonekana mahali hapa kwenye skrini yetu. Naomba uweze kutuunga mkono, lakini si hivyo, tunayo lipa namba yetu ya kanisa ambayo inajulikana kwa sadaka AICT Buyombe Local Church. Unaweza kutumia hiyo pia kuweka sadaka yako mahali hapo kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba. Nikuombe sana, nikuombe tena, nirudie tena, karibu sana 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 kutuunga mkono. Lakini kwa wale ambao wangependa kunipigia simu, simu yangu ni 0754609276, 0754609276. Lakini pia unaweza kunipata kwa namba 0786497651, 0786497651. Lakini ningependa pia kualika wale ambao wangependa kufika, pengine wakaamua tu kuja bila mawasiliano, wale wanaotoka barabara yetu ya Nyerere, kwa maana ya kwamba kutokea Igoma, Nyamhongolo, Nyakato, unaweza ukafika pale Kijereshi na ukaipita ile njia ya Sayona ukaja mpaka Buswelu ukapanda magari yanayoelekea Kiseke. Ukishafika Nsumba kidogo tu kuna kituo kinaitwa Kona ya Buyombe. Waambie wakushushe tu Kona ya Buyombe, na ukifika mahali pale waulize tu kwamba kanisa la Africa Inland Church Tanzania AIC, watakuonyesha. Ukishafika mahali pale utafika bila shida kabisa. Na wale wanaotokea barabara ya airport, kama wanatoka airport na maeneo mengine, unakuja moja kwa moja tu unapanda magari yanayokwenda mjini kati, na unafika pale Sabasaba unashuka na unapanda magari yanayokwenda Buswelu. Ukishafika tu pale PPF mbele kidogo kuna kituo kinaitwa Kona ya Buyombe. Ukishafika kona ya Buyombe mahali pale, ukishuka pale kuna mabodaboda pale, waambie tu kwamba ninaelekea kanisa la Africa Inland Church Tanzania AICT, watakuelekeza, na kama utahitaji usafiri watakupatia pia huduma hiyo, watakufikisha mpaka kanisani. Wale wanaotoka katika barabara ya kutoka Shinyanga, basi kwa maana ya maeneo ya Buhongwa, Mkorani, Mkuyuni, basi unapanda gari za kuelekea airport Ilemela. Ukishafika Sabasaba unashuka mahali pale, unapanda magari yanayoelekea Buswelu na wao watakuleta pia, waambie tu mnishushe kona ya Buyombe. Ukishafika kona ya Buyombe mahali pale, vivyo hivyo waulize tu kwamba ninaelekea kanisa la Africa Inland Church Tanzania AICT Buyombe, watakuelekeza na hata utahitaji usafiri mahali pale watakuleta moja kwa moja mahali hapa. Nikuombe karibu sana wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza wakati huu, karibu sana katika eneo la Buyombe AIC mahali hapa. Ibada yetu itaanza saa 7 kamili mara baada ya ibada ya kwanza. Inaanza ibada ya pili, ibada ya harambee ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Saa 7 kamili inaanza, lakini wale ambao wangependa tuanze nao pamoja katika ibada yetu ya kwanza, ibada yetu ya kwanza inaanza saa 3 kamili na tunahitimisha saa 6 kamili. Karibu sana. Kwaya mbalimbali tumezialika zitakuwepo kwa ajili ya kutuunga mkono kumwimbia Bwana, lakini pia kutoa michango yao kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba. Nikutakie baraka za Bwana na neno hili likae na wewe, ya kwamba katika ile Galatia 6 mstari wa 9 inasema, usichoke kutenda mema, utavuna kwa wakati wake usipozimia roho. Nikukaribishe sana na neno hili likufae na likujenge sana. Usikate tamaa wala usichoke katika kutenda kazi ya Bwana. Karibu ili uje tutende kazi ya Bwana mahali hapa, kumjengea Bwana wetu Yesu Kristo nyumba ya kuabudia ambayo itaaksi kabisa kabisa wingi wa neema na baraka ambazo zinaishi kwetu. Asante, karibu sana AIC Buyombe.